Na mtazamaji, kwingineko, baadhi ya magavana kutoka eneo la Mlima Kenya wamemkosoa naibu rais Kithure Kindiki wakimtuhumu kwa kupuuza eneo lake la nyumbani.
Na kwa mujibu wa magavana hao, Kindiki ameagizwa kujiweka kama sura ya kitaifa na kuepuka kulinganishwa na mtangulizi wake, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyeondolewa madarakani.
Na waliongeza kwamba ziara zake katika eneo hilo ni nadra, hali inayofanya wakazi kujihisi kutelekezwa kumradhi.
Kingine ni kwamba msiende nyumbani.
Mimi husema kama mbaya, na kwa nini nilikuwa nasema mbaya? Kama mbaya ni mbaya. Muthomi Njuki, enda ambia deputy president awache uoga, hajafika hata nyumbani, ati atatolewa. Kwani akitolewa Gachagua amekufa? He has never come home. Tuambie ukweli, sababu anaambiwa usiende mlimani, we kazi yako ni kuunganisha Kenya. How can you unite Kenya when you have not united your home?
Mimi sioni kama kuna pahali mingi ambayo imetimizwa. Tharaka Nithi, even with our deputy president, and we have told him it is okay. We are happy we've got the deputy president. But that cannot be enough. Tunataka tupatiwe haki yetu ya maendeleo ambaye tulikuwa tumeahidiwa wakati wa uchaguzi.